Ni andiko la wakili wa TLS ama naweza nikasema rais wa TLS ndugu Boniface Mwabukusi kufuatia zuio la kibali cha kutolewa kwenye mikutano ya siasa kuzuiwa. Hii ikiwa ni kauli iliyotolewa na waziri Katambi bungeni siku za hivi karibuni, limekuwa ni jambo ambalo limeibua mjadala mzito. Sasa ngoja nipitie haya maandishi ya ndugu Boniface Mwabukusi kupitia X. Ameandika, waziri wa mambo ya ndani acha kuvunja katiba, mlinzi wa katiba au mvunja katiba. Waziri wa mambo ya ndani hana mamlaka yoyote ya kuzuia au kutozuia mikutano inayoruhusiwa kisheria. Haitakuandika hivyo. Aidha, sio jukumu la IGP kutoa vibali vya mkutano au ruhusa ya mikutano. Mkutano wa ndani wa vyama inaratibiwa na vyama vyenyewe na jukumu la polisi ni kutoa ulinzi tu. TLS imepokea kwa mshtuko taarifa hizi za kukataa na kuona namna ambayo tutachukua hatua za kisheria za ndani ya nchi na nje ya nchi dhidi ya yoyote atakayejaribu kutekeleza agizo hili haramu na batili kwa kukiuka katiba na sheria za nchi. Ehe, ameandika hivyo. Ilikuwa ni andiko la kwanza, lakini andiko la pili pia, andiko la pili la Mwabukusi kupitia X pia ameandika pale basi hawa ndio watu tunaotarajiwa kuwaamini. Je, ndio hii busara tunayoambiwa tuikubali? Tunaambiwa na malaika wao wa mauti tutulie na tukubali maridhiano ya kitaifa, huku tukiacha ukweli, haki na uwajibikaji. Huo sio upatanisho, ni maandalizi yaliyopangwa kwa makini ya kutupeleka machinjioni. Amani inayojengwa juu ya ukimya, kutowajibishwa kwa wahusika na hofu, si amani ya kweli, ni utulivu wa muda tu utakaotangulia janga lingine. Imeandikwa na Boniface Mwabukusi kupitia X hapo. Alikuwa ameandika maandiko mawili kwenye X, zamani Twitter, akimjibu ama akijia juu agizo hili ambalo limetolewa na waziri Katambi kwamba hakutakuwa tena na mikutano ya hadhara kama ambavyo tulikuwa tumezoea. Vyama vya siasa nchini vilikuwa vikiendeleza mikutano yao, CCM, Chadema, namna hiyo. Sasa ndio hivyo, hakuna tena. Haya ni maandiko ya Mwabukusi. Nini maoni yako? Sisi tumechangamka.
Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu, namwelekeza IGP Wambura asitoe vibali kwa kazi zozote zitakazokuwa zinahusiana na kufanya mikutano ya hadhara katika kipindi hiki kwa chama chochote, iwe Chama cha Mapinduzi, iwe chama chochote kile, kwa kipindi hiki. Ni vizuri turudi katika kuwaruhusu wananchi wajenge uchumi wa nchi yao. Fanya hivi Mheshimiwa Spika, kwa sababu katika mazingira haya tutakapokuwa tunawatafuta wahalifu ni ngumu kuchambua wahalifu kwenye mkusanyiko ya watu wengi. Kwa hiyo ni vizuri tujue hata kama hali itaendelea kuwa na matishio haya, kwa sababu wapo ambao wametishia Mheshimiwa Spika, na tumewakamata wengine wana madumu ya petroli, tumewakamata wengine wana silaha, tumewakamata wengine wapo ambao wanapanga mikakati ya uhalifu. Sasa tukienda kwa hatua hii, tumeendelea kuzuia hata pale Dar es Salaam, Oysterbay na Masaki, baa ambazo hazijafata utaratibu tunazizuia kwa kipindi hiki zisifanye kazi.